Petro ndiyo kiongozi mkuu anayeonekana ambaye alikabidhiwa kuliongoza kanisa. Alikabidhiwa lini? Pale Yesu alipokuwa amewauliza mitume wake, ni Mathayo 16:13-19. Aliwauliza watu huko mitaani huko wanasema kwamba mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Sema kama wengine wewe sijui ni Yohane, wengine wewe ni miongoni mmoja hapo wa manabii. Na nyinyi mnasema mimi ni nani? Bado wakaendelea kutangatanga, bado hawamjui Yesu. Petro akasimama akasema kwa ujasiri kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe nani? Kristo, mwana wa Mungu aliye nini? Hai. Sawa jamani? Ehe. Kwa hivyo maana yake alipokiri vile, basi Yesu akampatia mamlaka hapa, akasema kwamba wewe kwa kweli unani wewe Petro, sasa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Akapatia pale jina, sasa utaitwa mwamba. Petro maana yake mwamba, rock, rock. Mwamba maana yake nini? Maana yake kwamba hata yafike mafuriko huo mwamba hautazolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa letu, kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, kwa kweli limejengwa juu ya mwamba. Ili kanisa hili halitakuja kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Ili kanisa hili halitakuja kufa. Sisi huwa hatuendi kualika watu, jamani njoo, njoo mniunge mkono, njoo mniunge mkono. Sisi watu watakuja kusali wenyewe. Sawa jamani? Mimi ni mwenyewe nimeomba kuwa padri, nimekuwa padri. Hakuna aliyenibembeleza. Hawa wazee wameomba kuwa makatekista, wamekuwa makatekista. Wengine hapa mmekuwa wa Kristo, mmeomba kwa sisi kanisa hili ni kanisa la Yesu Kristo mwenyewe. Sawa jamani? Hiki sio kioski. Hiki sio kioski hiki. Na makanisa mengine kwa kweli unaona pengine ambayo hayajajengwa juu ya mwamba. Kwa kweli yule mwanzilishi anapokufa na kanisa nayo pia lina kufa, lakini hili kanisa hili halitakufa. Hata kuna mmoja aliongea pale, mmoja alisema kwamba mimi nawaambieni, akasema mtu mmoja hivi kwa kanisa fulani, akasema kwamba vioski vyenu vyote hivyo vitakufa. Sasa vibanda vya njiwa vyote hivyo vitakufa, lakini kanisa litakalobaki mpaka atakapokuja Yesu, alisema ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ndugu zangu, tunasherehekea ukulu wa Mtakatifu Petro, ukulu wa Mtakatifu Petro, mamlaka ya kile kiti. Sasa leo hii Petro hayupo, alishafariki, lakini kuna wale mahalifa wa Petro. Halifa wa Petro ni nani? Leo kuna mahalifa wa Petro. Mahalifa wa Petro ni Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni mrithi wa kile kiti cha Petro. Kwa sasa ni Baba Mtakatifu Francisco, naye pia anaumwa. Lakini walioko pia kwenye renki hiyo ya mitume ni maaskofu wetu hawa. Sawa jamani? Kwa hivyo kumbe tunajifunza nini? Lazima tunajifunza tuwe na heshima kwa kiti cha Petro, kwa mamlaka ya kanisa, mamlaka halali ya kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu. Baba Mtakatifu, maaskofu. Hapa Mbeya tuko na askofu wetu wawili, Nyaisonga na Mwasekaga. Mwasekaga msaidizi, Nyaisonga askofu mkuu. Lakini pia haya mamlaka pia yamekuwa delegated, yamegawanywa mpaka chini tena kwa maparoko. Kwa hivyo lazima pia tuheshimu mamlaka halali kanisa. Hata parokia yetu Mwenjelwa hapa tupo na Padri Laurian Mwambala, ndio paroko wetu jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwapatie mfano mzuri kabisa wanandoa mliopa hapa, wengi hapa ni wanandoa. Kwa nini kanisa linaenda vizuri kabisa? Kwa nini kanisa linaenda vizuri kabisa? Kanisa hili linaenda vizuri kabisa bila kutetereka. Linaenda kutokana na utii. Tumsifu Yesu Kristo. Utii. Ni utii. Utii tu. Sisi mapadri wote tumemkabidhi askofu utashi wetu. Tumemkabidhi askofu atuongoze. Tumesema wewe mwenzetu askofu mkuu Gervas Nyaisonga tuongoze. Na ndio maana kanisa linaenda. Sisi sio kama sisi ni wajinga, hapana. Tumesema askofu tuongoze. Hata pale tunapokuwa tunapata upadilisho pale, tunaweka ahadi. Je, anasema je, waahidi kunitii mimi, kuwa mtii kwangu?
Na waandamizi wangu nasema ndio naahidi. Tumeahidi kuwa watii kwa askofu. Na ndio maana nasema padri wote tunamfuata askofu wetu. Na ndio maana hauwezi ukaja kuona mapadri wanagombana na askofu, hapana. Sisi tunazingatia viapo vyetu. Tunazingatia viapo vyetu. Na ndio maana kanisa linaenda. Askofu akisema padri fanya hiki, anafanya. Padri usifanye hiki, afanye. Hata kama inawezekana pengine padri ukawa ni mzee una miaka yako 80, hata jimbo hili kuna mapadri wengine wana miaka 70. Askofu wetu hajafika hata miaka 70 hajafika, lakini wanamtii. Sio swala la umri, ni swala la mamlaka, mamlaka yale yaliyokabidhiwa. Kile kiti kile. Sawa jamani? Na sisi parokiani pale pia, parokia yetu Mwanjelwa pale pia. Tuko mapadri wangapi? Tuko wangapi? Tuko watano. Yuko paroko Mwambala, paroko msaidizi namba 1 Mwalenga, msaidizi namba 2 Machibya, yuko Father Valens, niko Father mimi. Lakini sisi wote tumesema Father Mwambala tuongoze. Tuongoze. Kwa sasa tunatumia akili zako. Yaani kwa saizi ya parokiani petu pale, aliyekabidhiwa akili ya kuongoza parokia ni nani jamani? Paroko. Sisi mapadri wote tunamtegemea nani? Paroko. Yeye ndio anatuongoza sisi. Hata kama tuna akili, mawazo yetu tunasema baba paroko, mawazo yetu ni haya. Kwa yeye ndio anatuongoza sisi. Sawa jamani? Mambo yanaenda vizuri, sio jamani? Pia katika ndoa iwe hivyo hivyo jamani. Katika ndoa pia, ili mambo yaweze kwenda katika ndoa, lazima lazima lazima, wapendwa katika Kristo, mkubali. Wanawake, wamama, kubalini kuongozwa. Kubali kuongozwa mama, kubali kuongozwa, kubali kutawaliwa. Kama sisi mapadri na usomi wetu tunatawaliwa na paroko. Mimi na usomi wangu na degree 3 hapa. Na degree 3. Natawaliwa na nani? Na paroko. Huyu katekisa mzee kabisa huyu. Mtendaji kijiji kata. Amesahau hata wewe mtendaji wa kijiji au kata? Kata. Unatawaliwa na paroko, si ndio? Utii. Wewe mtendaji pia, si ndio? Wewe unafanya kule mlimani nani ya juu? Unatawaliwa na paroko. Mambo yanaenda kanisani kutokana na nini jamani? Utii. Utii. Hata katika ndoa jamani, wa mama kubali kutawaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Katika ndoa ili mambo yaende, wanawake, mama kubali kutawaliwa na baba. Mke kubali kutawaliwa. Kubali kutawaliwa. Mke kubali, ili mambo yaende kwenye familia lazima ukubali kutawaliwa mke. Tuko pamoja jamani? Ndio hivyo. Nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye, msaidizi. Ingekuwa ni parokia, wewe mke ni paroko msaidizi. Ingekuwa ni shuleni, wewe mke ni mwalimu mkuu msaidizi. Ingekuwa ni urais, wewe mke ni makamu wa rais. Ingekuwa ni kwenye udereva, wewe mke ni kondakta. Kwenye udereva pale nimekwepesha, hakuna dereva msaidizi kwa kawaida. Aliyeshika steering kwa wakati huo ndio dereva mkuu. Umenipata? Hata kama amesema wewe ndio kiongozi, lakini aliyeshikilia steering ndio dereva mkuu. Wewe ni kondakta. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kanisa Katoliki linakwenda vizuri ni kutokana na utii. Wewe niambie siri moja pia. Hata serikali yetu hii ya Tanzania inaenda vizuri kutokana na utii. Viongozi wa chini wote wanamheshimu kiongozi aliyeko pale juu. Anaotamka kiongozi pale juu, lile ndio point. Lile ndio point. Yule kiongozi yule pale ndio amekabidhiwa aongoze nchi. Na wanamtii, si ndio jamani? Na sisi pia tunamtii, si ndio jamani? Hata kama tuna akili tunamtii yeye. Sawa jamani? Kumbe kama katika serikali mambo yanaenda vizuri kwa kuwa tuna mtii kiongozi wetu aliye wa juu kabisa. Katika kanisa mambo yanaenda vizuri kwa kuwa tunamtii kiongozi wetu aliye juu kabisa. Yuko mmoja Papa kwa sasa ni Papa Francis.
Maaskofu wote duniani wanamtii Papa nani? Francis. Kwa hiyo majimbo yote haya duniani yanaongozwa kutokana na maongozi ya Papa Francis. Na mapadri wote duniani wanafanya kazi chini ya jimbo kimsingi. Hata hayo washirika sio washirika, anafanya kazi chini ya jimbo. Lazima amtii nani? Askofu jimbo. Na ndio maana mambo yanaenda. Na maparoko wote wanamtii askofu, na mapadri wote wanamtii paroko. Kama mambo yanaenda serikalini kutokana na utii, mambo yanaenda vizuri kabisa katika kanisa kutokana na utii. Kwenye familia mnakwama wapi? Mnakwama wapi kwenye familia? Mnakwama wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwapatie kitu kimoja. Naomba niwaeleze kitu muhimu sana. Shetani ameingia katika familia. Shetani ana lengo la kusambaratisha taasisi ya familia. Ukishacheza na msingi, nyumba inaweza kusimama? Nyumba haiwezi kusimama. Haiwezi kunini? Kusimama. Msingi wa familia jamani. Mimi naambia ukweli tu. Msingi wa familia ni nani jamani? Mama. Mama ndio kila kitu kwenye familia. Mama ndio kila? Kwa hiyo shetani sasa amepandikiza kwa wamama sasa kwamba ngoma draw, sijui nini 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 nini, haki sawa, nusu kwa nusu. Jamani, habari za haki sawa hizo huko serikalini huko. Kwenye ndoa hakuna haki sawa. Ndio msifu Yesu Kristo. Kwenye ndoa hakuna haki sawa, ila kuna usawa wajibifu. Kuna usawa wa nini? Wajibifu. Mnashangaa? Kuna usawa wajibifu. Baba anashika mimba. Si mnasema haki sawa? Mnasema haki sawa, si ndio? Baba anashika mimba. Baba ananyonyesha. Unaona eh? Ndio usawa wajibifu ni kwamba kila mmoja anawajibika sawa sawa kulingana na wito wake aliyoitwa na nani? Na Mungu. Hapa ikitokea vita hapa, mfano hapa hapo nje, mfano kama kuna dharura fulani hivi imejitokeza. Sema jamani, tunaomba watu wote muandamane twende tukamkamata jambazi huko nje. Hapa atasema ndio wanawake au wanaume? Wanaume, si ndio jamani? Huo ndio sawa wajibifu. Sisi tuna misuli. Sisi tuna nguvu. Eh?
Sio wanapigwa.
Wanaume wanapigwa.
Tunapigwa wanaume.
Wanapigwa. Ukiona mwanaume umepigwa na mke wako, unajua kwamba ulikosea kuoa. Kosa lipo kwa wanaume, kwa mwanaume. Yaani.